Sijakukataa, nimekuja kujitafuta huku nje kama
Samehe.
Basi endelea,
ulivyosema, lakini
Utakuwa mwambie meneja wako.
endelea kujitafuta.
nimekuambia kwamba kuna promotion ya pombe.
Ulipopata hiyo kitu ulimwambia meneja wako? Mbona hajui kama uliondoka?
Naongea mwenyewe hapa, nimemwambia wakati watu wanafunga
Alafu nikakwambiaje? Alafu nikakwambiaje?
Ukaambiwaje?
Ramadhani,
Ukaambiwaje?
akaniambia brother, usiende mwezi wa Ramadhani huu.
Ulivyoniambia nikakwambiaje?
Sasa kama usiende, mbona umeenda?
Kamwambiaje?
Wewe omba msamaha, si tatizo dogo ushajipata, unamuona huyu hana maana. Omba msamaha, sasa hivi umerudi Korogwe au una issue gani sasa hivi?
Mi simuoni kwamba yule hana huyu hana maana, ana maana tena ana maana
Basi omba msamaha, omba msamaha. Omba msamaha.
Mwambie naomba
kwangu
Ni ngumu sana mtu
msamaha mbele ya blaza Maliki, mbele ya blaza Jasi, mbele ya blaza
kubwa mno.
Hebu mwambieni taratibu basi.
Shosi. Haya, tunamwomba muombe msamaha, Rasco amsamehe tu ese.
Rasco msamehe bwana, wewe mwenyewe ndio uliyemzoea.
Yaani umesikia mwanangu?
Wewe ndio mtu wako ambaye unamjua mwenyewe
Yani aje
Umesikia?
huyu, ataenda kukaa na nani?
Yaani umesikia? Sio kwamba anaenda kukaa na nani. Mimi tayari nishatengeneza njia ama mianya kwa huyo dogo. So umeona kama hivyo kampuni zinakuja zinamchukua.
siwezi nikamwomba
Yaani kosa ilipo kwenye ile kampuni ilikuwa tu ni swala mimi kunigusa afu mimi kubless kwamba dogo mchukueni.
tutaendana.
Sasa kwa sababu wao wametumia nguvu, dogo naye akishirikiana nao. Sasa kupitia hilo hapo kosa, kwa sababu mimi naye tunagombanaga kila siku, sio vingine tunavionyesha, vingine hatuvionyeshi. Sasa babake akija nitamkabidhi huyo dogo
Mimi kiukweli na kwa upande wangu Rasco, najua unapitia mambo mengi, changamoto nyingi sana na King'amuzi.
kwa baba yake, ile kampuni endelee kufanya nao kazi. Kama kuna wengine watatokea
No bana,
Tena wewe brother umesababisha
kumchukua wamchukue, si tuendelee na hamsini zetu, kwani hata mimi nitaonekana chizi kila siku kingamuzi kingamuzi.
tena brother Rasco, brother Rasco, brother Rasco, tabia zako za kunipakazia mi nimepotea, alafu watu wananiandikia mi nimekufa, wananiweka picha yangu na mshumaa.
Ngoja leo muombe msamaha, njoo.
Achana na hizo tabia, mi sijapotea, mi nipo nafanya kazi brother, natafuta, nahangaika,
Njoo muombe msamaha, njoo hapa kwenye kampuni screen.
Siweke sura nikamuona.
Ongea kwa hapa.
Kuna ulikuwa unamtetea?
Sasa
nahangaika brother.
umesikia kama ile pale picha mimi si tena mimi nimetafuta nimetengeneza video
Ongea tu hapa nakusikia.
Lasco, Lasco,
kabisa kwamba wanangu msizushe,
Nani?
Lasco, Lasco,
huyo mnayemtetea ni mjinga sana wadogo. Mimi sinaambia wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu, mdogo wangu.
Lasco, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, kwema.
Nimejuta kuchama mwambie yule dada asitumiliki na toshi. Nimejuta hapa hapa mchana kweupe.
Lasco, msamehe Lasco kakaangu.
Rasco ndugu yangu.
Huyu lazima
Kaka Lasco msamehe,
Hajanikosea.
mwambie ukweli wake, kwa sababu kaniambia maneno akaniona mimi ni mjinga.
huyu mtu umemtoa mbali.
Mimi sio mjinga,
Huyu
Saisa.
na pia nimeyatekeleza yale maneno,
kakaangu, kaka msamehe, umemtoa mbali.
Sikiza.
nimeyatekeleza yale maneno ya roho.
Nyamaza. Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Mwanamabo.
Wewe mzee wa Dobe.
Anyamaze kweli jamani.
Oya,
Mzee wa Dobe. Mzee wa Dobe unanipata?
oya,
Mzee wa Dobe hapa bwana, sisi tuko watu wazima tupo hapa.
nikupata.
Umesikia mzee wa Dobe?
Nilikuwa nakutetea King'amuzi umebadilika
Msamehe bwana, umemtoa
Mzee wa Dobe.
hapa hapa.
Umeshasikia mzee wa Dobe?
Mimi sijamkataa.
Naam,
Tulia mtu. Mzee wa Dobe.
Huyu hayuko.
nakusikia.
Nasema hivi. Naomba nisikilize kidogo madakika tatu.
Ndio.
Nasema hapa tulipo sisi tuko watu wazima tu.
Umemtoa mbali bwana.
Huyu mtoto wakati anapita sisi tuko kijiweni.
Ndio.
Niko na Maliki hapa, niko na Jasti, niko na Zura hapa mipango, niko na Tausi ambaye shemeji yako kwa shosi Tausi, si unamjua Tausi? Kwa hiyo tuko watu wazima tu.
Huyo mtu kiberiti kimeisha
Ndio.
Alipopita hapa tukamwita. Kumwita tukaanza kumhoji kwa nini umefanya kitu ambacho umemfanyia Rasco kitu ambacho sio kizuri, unatoroka. Umeelewa? Tukamchamba sana hapa, umeelewa? Yeye akatupa pointi moja akasema Rasco aliniruhusu nikatafute ulikuwepo wapi, ndo akasema kwa mapromotion yake ya mapombe na nini na nini, lakini tukamwambia hapana, kama ingekuwa Rasco kakuruhusu
Kaenda da. Kaenda da Mariam.
Mama, shikamoo.
asingesema. Kwa hiyo Maliki wa Mufti akasema hapana, tuondoe mtata,
Mama, shikamoo.
Ndio maana akasema mama shikamoo.
tumtafute Rasco saizi ku live. Umeona?
Ndio.
Ndio tukakutafuta tukakupata ili tujue ukweli, lakini sasa ukweli tumeupata.
Umeona Rasto? Ukweli uko wazi, jinsi ulichomwambia huyu, yani
Omba msamaha sasa.
Wewe omba msamaha.
ameongeza na mambo yake.
Omba msamaha.
Wewe umemwambia katika masaa 11
Mwambie Rasto nisamehe.
jitafute kidogo, lakini sio masuala ya kupotea.
Jamani, msamaha ulazimishwi.
Umeelewa eh?
Ndio.
Umenipata Rasto?
Kingamuzi atia huruma ila jamani.
Sasa uzuri
Nakupata.
Hebu angalia alivyo sasa hivi, Kingamuzi umeona?
ukingamuzi, ngoja ngoja. Uzuri uzuri Rasto.
Umechafuka, umekonda, ona
Fungua
Uzuri Rasto.
alivyochafuka.
Rasto. Rasto.
Kakonda.
Naam.
Rasto. Uzuri wa Kingamuzi
Naam.
Mamangu hauna chakula.
alichotupa sisi nguvu kuongea na wewe, anajitambua. Anasema mimi Rasto ndo amenitoa kwenye mchanga. Rasto mimi ndo maisha yangu yote.
Mwenyewe nimeisha.
Tukamwambia kwa nini sasa, kama unajua hilo, kwa nini unakuwa ukikontroliwa, ukiwa unapewa maelekezo unavunja maelekezo ya bosi wako?
Nakwambia starehe zimenizidia.
Sasa Rasto, huyu mtoto wewe ndio umemtoa kwenye mwanga, wewe ndio umemtengenezea kila kitu.
Ila Rasto,
Rasto, utaki kubakia naye njiani. Mimi najua una mzigo mzito,
umesikia Rasto?
umeshasikia?
Unamuona mtu kama huyo.
Kwa hiyo huyu pia unamjua changamoto zake, huyu mtu ana changamoto, wewe unasijua zaidi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo Rasto, ufike mahali huyu mtoto ushasikia, unamalizana naye, ikiwezekana msamehe ili muendelee naye maisha, lakini ukimwacha huyu Rasto, mimi nitakuelewa, lakini jamii nyingine pia itaona ah, bwana Rasto huu mzigo unamshinda katikati.
Mkono usikate bwana.
Kweli ni mzigo wa misumari,
Rasto.
lakini naendelea naye, msamehe.
Sasa umesikia Sheikh Sharifu? Sheikh Sharifu huyu hapo Kingamuzi, huyu hapo Kingamuzi, hapo anatia huruma mbele yenu.
Rasto ongea vizuri.
Lakini huyo mwanangu, huyo mshikaji wangu huyo, nimeshagombana na watu wengi sana kwa ajili yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini cha ajabu hata wale
Mpaka polisi mimi najua ushapelekwa.
sasa sasa inafikia wakati hata wale ninaogombana nao kwa ajili yake anaungana nao anakuwa kitu hichi.
Atulia kusikize basi.
Ni moja.
Kwa hiyo vita inakuwa ngumu. Kwa mfano tuchukulie lililopo sasa hivi.
Unaona ni Rasto eh?
Tuchukulie lililopo sasa hivi kuhusu hiyo kampuni. Dogo kaonesha umoja sana na wale watu waliokuwa mimi napinga. Kwa hiyo nikaona haina haja. Mimi maamuzi niliyoyafanya, mimi na huyo dogo siwezi kuweka bifu kwa Kingamuzi.
Sasa kapewa nini?
Kingamuzi mimi siwezi kuwekeana naye bifu, mtoto mdogo wa kwangu naweza kusema hivi.
Sana.
Ila ustaarabu na uungwana ambao anaenda kuufanya ni kama kwa sababu nimeongea na babake leo, babake atashuka, akishuka nitamkutanisha na Kingamuzi pamoja na ile kampuni, ikiwezekana aendelee na ile pale kampuni.
Sana mchumba wangu.
Mimi na yeye ngoja kwanza nimweke pembeni kwanza, kwa sababu mwanangu amekuja kuwa snitch kwenye maisha yangu sasa hivi. Ana uwezo wa kukaa na watu akisema oh, Rasco anamdai. Nyinyi wenyewe mmejionea hapo sasa hivi anaongea eti kwamba nimewatuma watu watengeneze picha eti amekufa.
Ndio umesikitisha.
Dogo mshenzi sana huyo wenyewe, basi tu mnamtetea kwa sababu labda mnamuona kachafuka chafuka nini, ila nikishamweka tu karibu anaanza kuongea shit. Kwa hiyo sasa ifike mahali hebu tukaushe.
Yaani hata wewe ndo umeanzisha. Kwa nini umeniambia mimi nimepotea? Kwa nini umetangaza kwenye mitandao nimepotea?
Sasa wewe ngoja.
Chanzo ni wewe, mpaka kunipokea watu mimi mshumaa na picha yangu pembeni, umenipiga nani tattoo kwenye kifua wewe. Kwa nini uniweke picha yangu na mshumaa utangaze eti nimepotea, alafu watu wanasema eti mimi nimekufa? Bwana wewe brother, mimi nakuheshimu, mimi sikukatai brother.
Sasa ndio umepotea
Umekosea, yani umekosea nani, nisamee, lakini umekosea.
Omba msamaha wewe, acha hizo.
Yani nisamee, lakini
Ya Rabbi. Hamna msamaha hivyo Kingamuzi.
Sasa mimi niseme hivi.
umekosea.
Sasa mimi niseme hivi, sikia, mimi niseme hivi kwa heshima, kesho njoo pale ofisini, afu tutasubiri babako aje nikukabidhishe kwa babako, mimi na yeye tuseme it is over.
Sasa sikiliza.
Sawa? Mimi tayari nishaanzisha.
Sikiliza Gasto. Gasto.
Umesikia? Ngoja kwanza Sharifu, mimi nishaanzisha maisha mapya.
Mzee wa Dobe.
Sharifu tulia, Sharifu tulia, tumeumizwa tuna majonzi.
Nishaanzisha maisha mapya na Jeni, unajua. Sasa hivi mimi napiga content zangu na ule pale Jemi.
Haya.
Mimi ninachoaminiki kwenye kazi za sanaa, Kuna kitu kinaitwa kuzoeleka.
Na zinaondoka, bismillah mashallah, zinaondoka.
Mimi nitazoeleka na Kwa hiyo kama kuna watu walikuaminisha dogo kwamba mimi bila wewe siendi, wamechamba alafu wamekuponza mwenyewe.
Contact ni jinsi unavyoipeleka baby.
Unaenda wapi mbali huko brother, unaenda mbali huko.
Sasa Rasto, tulia basi, tulia. Rasto, Rasto, mzee wa Dobe.
Wewe fanya yako, mimi nifanye yangu mwanangu.
Tuongee, hebu tuongee kwanza ili ambalo
Tulia basi, tulia.
Rasto, nakupenda unamjibu yani kama hutaki.
tuko nalo la pombe. Usiongee huko sijui kwenye content za Jemi, tuongee mi na wewe swala hili ambalo limetokea sasa hivi.
Tulia basi, tulia, ndio tunaongea bro.
Mbona unaenda mbali huko brother?
Tulia basi. Rasto. Rasto.
Baba,
Mzee wa Dobe.
niambie.
Mzee wa Dobe, sikiliza. Mimi nishakuelewa. Nimekuelewa. Sasa fanya kitu kimoja. Rasto.
Naam, nakupata.
Hicho ulichokipanga kesho aje ofisini umkutanishe na babake na wewe mwenyewe uwepo.
Alifu anataka
Nile kampuni pia, viongozi wa ile kampuni
muweze kuongea. Sawa Rasto?
Ndio.
Muweze kuongea nyinyi wenyewe mtajua mtamaliza vipi. Au unasemaje?
Hivyo safi. Hilo limeisha hilo.
Basi mimi naona iwe hivyo. Ili tusikuchoshe.
Sasa sio sasa cha ajabu sasa tumeongea hivi kesho dogo atokee.
Sawa. Mimi na hakika
Elangu meka.
Yaani tumezungumza hapa sasa hivi kwamba kesho aje, lakini cha ajabu hatakuja.
Sasa sisi tushamaliza, asipotokea atajua mwenyewe. Nasema hivi, asipokuja Rasto, kipengele chetu sisi tumekimaliza.
Tunaomba tumsikie
Naomba ni Rasto, naomba sasa Kingamuzi atoe kauli kwamba kesho anakuja.
Naam.
Bwana, hebu sogea hapa.
Kesho unaenda
Kingamuzi huyu hapa, sema kabisa kwamba kesho unatakiwa uende ofisini kwa ajili ya kwenda kuonana na babako na Rasto muweze kuongea. Sasa wewe kesho utakwenda ofisini. Sasa mwambie nitakuja ofisini. Saa ngapi bwana?
Wewe na usingizi huo, sio kwamba umechoka. Ni usingizi huo.
Rasto. Rasto.
Mwache basi ongee. Rasto
Rasto baba.
Ongea wewe.
Ongea basi, ongea, ongea.
Oh, brother.
Ongea.
Oya,
Brother,
oya.
Kesho nakuja hapo, kesho nakuja hapo, ila mimi sijakukataa ndugu yangu.
Mwachie ongea.
Yaani mimi sijakukataa kiufupi, wewe ni brother yangu, umenitoa chini ya mchanga, nimeenda hivi, lakini ile kuna nini?
Usiongee maneno. Wewe omba msamaha, mwambie kesho
Ah, usharifu naye simwache.
Nisikilize baba.
Ah, mwacheni aongee, mwache aongee. Mwache aongee.
Mwacheni aongee. Tunapenda kamera.
Mimi sikupendi, yani sitofanya kazi na wewe, sijui ni zile zote nani, yani zile zote nani, yani tunasema nani nini,
Nini?
Nataka nifanye kazi nipate hela, ni uchambaji, ila mimi sijakukataa.
Ni uchambaji.
Ni uchambaji, yani pale na chamba natafuta hela ili nikuletee brother, nikuambie nimepata kiasi fulani. Yani hapa tumeenda kukaa Msata pale nne, siku nne, yani siku nne tumekaa Msata, tukaondoka Msata tukaenda Dar es Salaam, kwenda Dar es Salaam tukakaa wiki moja, ndio tukageuka
Rasto bado dogo anakupenda. Anajua kila kitu ulivyomfanyia. Unasikia Rasto?
Lakini brother, mimi sijakukataa, nisamee brother, mimi nakuomba nisamee, mimi sijakukataa, mimi sijakukataa, yani mimi sijakukataa.
Sasa
Wewe unavyosema nimekukataa yaani mimi unachamba, unavyosema nimekukataa unachamba,
Kingamuzi tunaye na tunatamba naye Rasto.
Sikiliza sasa mwanangu.
ila mimi sijakukataa.
Hiyo
Usichambe kwa Kingamuzi Rasto, tunaomba msamaha.
Hiyo umeshaza.
Rasto msamee bwana, na wewe bwana msamee. Tunajua na mapungufu mengi sana yanakukwaza wewe, sio sisi. Ila sasa ukimwacha ndio nini, kesho atakuja ataanza kuongea hivyo.
Sasa umesikia
Kama mimi ni ndugu yangu, umetoa wapi si nini? Wewe ndio unamuelewa, si hatumuelewi kama wewe. Samee mchumba wangu, msamee bwana. Msamee Rasto, msamee kwa ajili yangu kwa wakati unakuomba.
Nisikilizeni sasa.
Rasto kakaangu msamee.
Huyu alomchukua sasa hivi makampuni, nikwambie kitu Rasto.
Sabini, msamehe kakaangu, nakuomba.
Ah, tusikie.
Au ukishatengeneza kitu kizuri Watu wanakuja kukichukua, lakini hawawezi kuishi na mapungufu yake zaidi ya wewe, unajua. Kwa wataondoka naye, mwisho watamfanyia vitu vibaya. Kwa hiyo wewe ndio unamjua kuliko watu, mtu yoyote yule. Ongea na babake, sema na babake.
Ramadhani alifika king'amuzi kaka, msamehe.